Mechi mbili zilizopita mimi na JKT nimemfunga goli 9. Tukirudi tu nyuma mechi mbili, Young Africans vs JKT, JKT kala 9 bila. Ni mpinzani mwepesi sana kwangu mimi. Ni kitu cha hatari sana wanachofanya Simba. Mechi ya tatu mfululizo tangu dunia inaumbwa, Tanzania haijawahi kutokea kwamba timu leo inapewa kadi nyekundu, kesho kutwa inapewa kadi nyekundu, Tondogoo inapewa kadi nyekundu. Haijawahi kutokea. Refari kafunika mkwaju wa penati. Hatuelewi kama ni kushika ola, hatuelewi kama kumsukuma hakuna. Kwa hiyo kwa akili zake kabisa refari ameweka penati. Na refari yule tunaona kwamba sio mara kwanza kufungiwa, na anafungiwaga kuhusu hizi hizi mechi za Simba.
Official Mume ndo nipo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza taarifa kadha wa kadha ambazo zimechukua nafasi kunako michezo hapa Tanzania, hasa kwenye ligi kuu ya NBC. Official, uko vizuri?
Niko poa.
Uko njema kabisa.
Safi kabisa.
Official, mke mzima?
Jambo, huo ndo uzima wangu. Ndo uzima wangu, yaani
Uzima wako. Lakini alikuwa na malalamiko makubwa dhidi ya FVS kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars pale Singida wakiwa wenyeji, lakini walipoteza alama tatu mbele ya Simba mnyama mkali.
ya nini? Walipoteza alama tatu ni kwa sababu ya Singida alipopoteza alama tatu, si ndio?
Alipoteza alama tatu mbele ya wekundu wa Msimbazi akiwa uwanja wa nyumbani.
Yeye alilalamika katika engo ipi sasa? Ni kwamba haifai?
FVS imekuja kuwanyong'onyeza.
Sio kuja kuwanyong'onyesha, bali FVS imekuja kuleta ukweli, ila sisi sasa binadamu ndio tunataka tuiharibu. Hususan marefa kama hawataki kuendana na FVS, basi bora tubaki na marefa 10 katika ligi nzima, tujue tuna marefa fulani na fulani. Lakini kama referee unakuja na matokeo yako, basi FVS pia hata wewe refa itakuwa haikutaki. Sababu FVS aliyegundua, aliyetoa elimu, mtu wa kwanza kusema kwamba hichi chombo kije Tanzania, hichi chombo tukifanyie kazi, basi huyu mtu anastahili na anastahiki kupewa zawadi kabla Watanzania wengine hatujapoteza maisha, sababu sisi ni binadamu.
Lakini malalamiko yao ilikuwa ni kwamba hii iliyotoka katika mchezo wa Singida ikiwa ni ya tatu mfululizo kwenye michezo ya Simba, hii wamenyongwa, hii aliyopewa Mligo.
Hakuna Mligo alicheza rafu na alicheza rafu mbaya, na haya mambo ya kudharau rafu yalitokea pale Meja Samuel dhidi ya Yanga na JKT. Ilipigwa rafu, watu wakadharau, refari akatoa kadi nyekundu ya njano, lakini baadaye akaenda kufuta kadi ya njano baada ya kuona mtu ameshavunjika. Kwa sababu yule Mligo alivyomchezea yule mchezaji wa Singida alikuwa amempiga kiatu tena sehemu ya enka, ni sehemu mbaya sana. Na wanaambiwaga wachezaji kwamba walindeni wachezaji wenzenu, kwa sababu mnapowalinda ndio maisha yake. Ilikuwa haina haja kucheza ile rafu mbaya namna ile, na ile rafu ni mbaya mbaya mbaya, unaweza kumpoteza mtu karia ya maisha yake. Lakini hiyo haitoshi. Mechi ya nyuma tuliona zidi ya huyu Bajabili, mechi iliyofuatia alicheza rafu, amempiga mtu kipepsi. Ina maana Ibrahim Jabbar amempiga mtu kipepsi, ambapo ni hatua mbaya sana.
Ibrahim Jabbar.
Unaweza ukapoteza mishipa fahamu au ukampiga mtu kipepsi cha utosi, mtu akapoteza maisha. Lakini ya kwanza kabisa ambayo hapa nahitaji ni kama ya tatu ni ile alicheza Duchu. Duchu aliruka mguu wa shingo ambao ni hatari kabisa, unaweza ukamuua mtu. Kwa hiyo hizi hapa na hizi zote kama ingikosa FVS ina maana zingekuwa zingeachwa kama zilivyo. Alafu baadaye tungelalamika mitaani kwamba Simba anapendelewa. Lakini hii kidogo inapunguza munkali na marefari, inatoa sumu baina ya mashabiki na refari, kwa sababu sisi tunaona na maamuzi yanafanyika. Ni kitu cha hatari sana wanachofanya Simba. Mechi ya tatu mfululizo tangu dunia inaumbwa, Tanzania haijawahi kutokea kwamba timu leo inapewa kadi nyekundu, Kesho kutwa inapewa kadi nyekundu, Tondogoo inapewa kadi nyekundu. Haijawahi kutokea. Ndio kwanza Simba. Lakini hiyo haitoshi katika pichi. Nikizungumza ubazi wa majukwani, mashabiki wa Simba wanalelewa vibaya. Mashabiki wa Simba jana walirusha vyupa vya mikojo uwanjani. Mashabiki wa Simba walirusha vitu vya hovyo kabisa uwanjani. Tunaweza kusema chupa ama jiwe wanarusha. Na hii yote faini ndogo ndogo wanazopata. Lakini yote haitoshi, wanaifanya klabu yao kudidimia. Kwa sababu klabu yao ni klabu ambayo sasa hivi ina uchumi mgumu. Klabu yao sasa hivi kumiliki milioni 500 ni shida. Na wao wanavyofanya klabu inapata matokeo kama haya ya kupigwa faini kila siku kila siku ni kitu cha ovyo. Wewe mshabiki unarusha chupa uwanjani, chupa ya mikojo, unarusha chupa umeweka maji unarusha. Hii tabia kakufundisha nani? Nilikuwa naomba kamera ziwe katika mashabiki, ili shabiki anayerusha chupa faini isiende kwa klabu, bali faini iende kwake yeye kama yeye muhusika. Mimi nadhani tabia itakoma. Umerusha chupa ya maji, imempasua mchezaji, kamera imekuona, nani alorusha? Alorusha kule juu Kisugu, kamera inamfuata Kisugu, njoo. Stewart anamtia pingu ndani mpaka utoe milioni 5 ndo tunakuachia. Hii ingepunguza munkari ya watu kurusha vyupa, kurusha vitu vyenye ncha kali kutoka jukwaani. Na mechi yetu sisi na JKT ni mechi ngumu, ni mechi kubwa na ni mechi ambayo inahitajika akili nyingi. Mara ya mwisho tumecheza na JKT tuliwafunga takriban goli 3 na tulipata majeraha kwa mchezaji wetu, na mechi hii ndio ambayo tulienda kukaa jumba la dhahabu. Kwa hiyo mechi hiyo ni kubwa na ni mechi ngumu, lakini nawaambia JKT, chezeni mpira, msije kama wanavyokuja Simba, kwamba katika ligi hii sasa hivi watu waliokuwepo hawana nidhamu, ni Simba. Kwa hiyo JKT naomba mje mcheze mpira, matokeo yapatikane uwanjani.
JKT waje wacheze mpira, matokeo yapatikane uwanjani. Lakini kuna jambo bado hujaniambia. Simba alistahili alama 3 mbele ya Singida?
Hakustahili.
Kwa nini?
Kwa sababu kwamba ile penalti aliyoipata Simba, Chama anamwambia refari, kwanza ni utovu wa nidhamu. TFF au bodi ya ligi mlisema kuwa hii FVS mpaka kocha aseme ndio tukio linarudiwa. Lakini FVS tuliona wachezaji wa Simba wakimzonga refari, wakimtishia maisha refari, mpaka refari akaamua, sio kocha aliamua. Chama anasema ile ni kashika, na wachezaji wa Simba wengine wakajumuika na Chama kuwa ameshika jamaa. Refari anakuja anatuambia, na sisi tumeona katika review kwamba sio kushika. Tukaangalia tukaona tatizo nini, hatuelewi. Refari kafunika mkwaju wa penalti, hatuelewi kama ni kushika ola, hatuelewi kama kumsukuma hakuna. Kwa hiyo kwa akili zake kabisa refari ameweka penalti, na refari yule tunaona kwamba sio mara kwanza kufungiwa, na anafungiwaga kuhusu hizi hizi mechi za Simba, na jana kasababisha penati ambayo sio penati. Kwa hiyo mimi ninachosema, Simba hakustahili kupata alama 3. Alama moja tu, yala yala. Hizo 3. Na Simba inafanya nidhamu mbaya, na tulishasema sisi, TFF washasema matukio ya kujirudia timu ipokonywe pointi 5. Tumeona Simba matukio ya kujirudia, amepewa kadi 3 kujirudia jirudia. Ili mnalitazamaje? Sio pokonywe pointi 5. Ili, na ukimpokonya pointi 5 sasa hivi ana pointi 6.
Pointi 9.
Ana pointi 9. Ukimpokonya pointi 5 zinabaki 4. Simba anakuwa bye bye babuji.
Lakini yupo kwenye kilele cha msimamo hivi sasa.
Ya, yupo kwenye kilele. Ngoja kesho sisi tucheze. Ngoja tucheze. Tukishacheza sisi hicho kilele tutakiona.
Kwamba ni kilele au kielele. Ni kilele au kielele. Ngoja tucheze. Sisi tukicheza tutajua yote hayo. Lakini ukimwona Simba yupo kwenye kilele, basi sisi hatujacheza mechi. Kwa hiyo mimi ninachoomba watu wa Yanga waje uwanjani kuisupport Yanga. Uwanja wa Uhuru ni rafiki kwa mashabiki. Uwanja wa Uhuru ni rafiki kwa jamii.
Kwani ni uwanja wa Uhuru ama ni KMC?
KMC. KMC ni Hapana.
Unapatamani sana Uhuru.
Nilikuwa naifikiria Uhuru sana. Uhuru ni uwanja mzuri, lakini kwamba KMC upo vizuri zaidi. Naomba Yanga wafike mapema sana ili tutatue changamoto za risiti za kuingia uwanjani, kwa sababu risiti zina changamoto. Kwa hiyo Yanga ikifika mapema tunajua tuzifanyie vipi, kwa sababu sisi influencer tuna mafunzo na tushaelewa jinsi ya kukata tiketi. Kwa hiyo wakifika wao tutawafundisha jinsi ya kukata tiketi na tutawaelekeza jinsi ya kukata tiketi. Kwa hiyo wanapofika mapema changamoto tunazitatua mapema.
JKT Tanzania sio mpinzani mwepesi mbele ya Young Africans.
Yes. Nikikumbuka JKT mechi mbili zilizopita mimi na JKT nimemfunga goli 9. Tukirudi tu nyuma mechi mbili, Young Africans vs JKT, JKT kala 9 bila. Ni mpinzani mwepesi sana kwangu mimi, sababu mimi na quality player. Nilichowasisitiza JKT, tusije kucheza mpira wa kuingiana mwilini. Bas, hicho ndo msisitizo wangu. Tuache mpira utambae.
PFS ipo.
Ipo FVS haikosi sehemu yoyote. Itakuwepo na tutaangalia, japo kwamba mechi iliyopita imetukatalia goli 2. Lakini kwamba hizo goli 2 zilizokataliwa tunasema FVS ndio imeamua. Tumeona goli la Peter Shalulile ambalo linasema offside, ambapo mpira umepigwa umeenda katika kona, jamaa yule ambaye amepiga katika upande wa kule wa kona, basi offside angekuwa yeye kwa sababu yeye ndio amezidi kule, lakini amefunga Peter Shalulile, tukaambiwa offside. Tunataka mechi zichezeshwe vizuri, FVS tusikosoe wala tusitie doa. Sisi ndo tunajitia doa binadamu, lakini FVS iko vizuri.
Lakini Simba wanasema ya kwamba mashabiki wake, nyie mnanufaika sana na hii video support, kwa maana matukio yenu mengi hayang'amuliwi kama vile yanavyong'amuliwa ya Simba na kufanyiwa maamuzi ya red card, wakikumbusha tukio la Baka kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union kwamba naye pia alistahili kupata kadi nyekundu, lakini hata kwenda kuangaliwa haikuangaliwa.
Simba wameclaim kama mtaani kwenu anatokea dada malaya ambaye labda alisafiri mwaka mmoja akarudi, wewe una claim tu ni malaya, kumbe yeye ameshakuwa mstaarabu, ameshakuwa mwanamke kweli kweli, unaweza ukaoa. Na tushaonaga hadithi za Mtume kwamba mtu amekuwa mlevi lakini alihama mji mwingine, amekaa huko, ametubu, amefanya ibada, wakati anarudi ule mji alifariki. Baada ya kufariki katika ule mji wakajua yule ndio yule yule mlevi, wakamdharau na kumwacha pale, lakini malaika ndio walioenda kumzika. Kwa hiyo Simba anakuwa na claim kwamba Baka anaweza akacheza rafu. Baka sio yule ambaye wanamclaim wao. Baka ni mchezaji mstaarabu, na wasitoe draw kwamba wao wakipewa kadi nyekundu na Yanga apewe kadi nyekundu. Hicho kitu hakuna duniani. Kwamba tunawaambia Simba kitu wanachokifanya ni kitu ambacho hakistahiki na hakistahili, na wanaivunjia heshima ligi yetu. Ligi yetu inaonekana ya fujo ni kwa sababu ya Simba uwanjani wanafanya fujo na Simba mashabiki wanafanya fujo. Kitendo kile wanachokifanya, wanafanya ligi yetu itakuja kushuka. Itakuja kuonekana ligi ya ovyo, ya watu wa ovyo. Simba uwanjani watulie na mashabiki wao watulie, mpira uchezwe.
Nikushukuru sana official.
Asante.